Ukisikia Mungu amekupea neema ya kutusupport na viti, hiyo kiti moja it is 2500. Usinunue za huko, already tuna zenye tumepeana order. Like now this coming Saturday kuna zingine zitakuja. Sasa tungekuuliza utusaidie kusupport kulipa hizo, zikuje, pesa zako zitumike kulipa hizo ziko kwa order. So by the end of mid-June, by the end of mid-June hatuna project ya viti zimejaa. So kutoka hapo ni kuflow na mambo ingine makubwa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Heavenly Father, in the holy name of Jesus Christ, I take this moment to worship you and to say thank you for this grace that you have granted me, my Father. Now, as I start speaking forth your word, I pray that your blessing, the blessing of the gospel, to be together with me in Jesus' name. Amen. Yeah, last week tumekuwa tukijifundisha, ama 2 weeks tumekuwa tukijifundisha more about Holy Spirit, na ninatumaini ama natamania ya kwamba zile notes ambazo umekuwa ukiandika huwa unazirudia katikati ya wiki. Don't forget every Wednesday tunakuwaga na fellowship hapa. Kwa hivyo make sure this Wednesday God akikubless kuja for fellowship na Mungu atakubariki sana. Na God is faithful. So let us go to the book of 1 Corinthians. 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter number 14. So Pastor Joyce, coming Sunday, ikifika masaa ya mahubiri, hii corridor watoto muwashughulikie mkiwa na Emma. Sasa hizo snacks zao wanawekwa wapi? So kampeni yao wanafanyia hapo na hiyo mlango inafungwa. Okay? Hawawezi toka sasa nje, hawawezi anguka. So wakae huko. Kenya katatoka huko ni kwenda tu choo. Bwana asifiwe. So wewe kama Asha utakuwa unaenda unasikiza kimishoni vyenye wanaendelea. So tutawafungia wapi? Pale viti tutaweka hapo viti zao, snacks zao watawekewa hapo kabla tuwanunulie TV yao ya kuonaga mambo yao hapo na kusomaga nayo, na kabla tupate mwalimu mzuri wa Sunday school, maana si bora tu mwalimu, tunaweza pata mtu atufundishie watoto mambo ingine ambao haina msingi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yeah, so Mungu abariki sana. So tujaribu kuwatem sasa, huyu na huyu wakuwe separated. Mchezo iko hapa mingi. So let us focus. 1 Corinthians chapter number 14, verse number 14. 1 Corinthians chapter 14, verse number 14. For the Bible says, for if I pray in unknown tongue, my spirit prayeth, but my understanding is unfruitful. Verse 15. What is it when, that's a question, when I pray with the Spirit and I pray with the understanding, also I will sing with the Spirit and I will sing with understanding also. Praise the name of Jesus. Hapa kuna kitu Paul anajaribu, maana kitabu cha Wakorintho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Paul, na kuna kitu anajaribu kutufundisha hapa kuhusu umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Praise the name of Jesus. Na Paul anatuambia kwamba unapoomba na kuongea na lugha na hauna ufahamu wa hizo lugha, in another word ni kama anatuonyesha ya kwamba hatuna faida tunaweza pata katika kuomba kwa lugha ambayo hauelewi na hauna roho. That is verse 14 inamaanisha. So unaweza imba, unaweza hubiri, Unaweza fanya mambo yote unaweza fanya, but without the Holy Spirit hauwezi kuwa na matunda. So point number one ningetaka tuweze kuelewa ni Roho Mtakatifu akiwa pamoja nasi, Roho Mtakatifu akiwa amezalika ndani yetu, atatusaidia kuwa na matunda kwa kila jambo tutakalokuwa tunalitenda. Kwa hivyo kama maisha yako itakuwa fruitful, kama tutakuita sister so and so, brother so and so, Ukristo wake, wokovu wake uko na matunda, italingana kama Roho wa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ni Roho Mtakatifu wa Mungu hufanya maisha yetu inakuwa na matunda. Tukiingia kwa biashara, Roho Mtakatifu atatusaidia kuelewa kufanya biashara na kuwekeza na kupata faida. Unajua watu wengi na Wakristo wengi huwa wanafikiria ni kama Mungu sio mwanabiashara, ni kama Mungu huwa haelewi biashara. Let us go to the book of Isaiah 48. Then we'll still come back to 1 Corinthians. Let us go to Isaiah 48. Praise the name of Jesus. Isaiah chapter number 48, verse number 17. Isaiah 48, verse number 17. Inasema aje? Thou says the Lord thy Redeemer. Wenye hawajui, thy means your. Praise the name of Jesus. Thy Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord thy God, or I am the Lord your God. Praise the name of Jesus. Inaendelea kusema aje? I am the Lord your God who teaches, or which teaches you. The word thee means you. To profit or to make profit, which leadeth thee by the way that thou should go. Tuelewe inasema aje? Maandiko inasema ya kwamba Mungu wako, Mwokozi wako, yeye aliyekuokoa, hakukuokoa uishi katika maisha ya kuhesabu hasara. Kwa hivyo Ukristo sio maisha ya kung'eng'ana. Ukristo ni maisha ya kumake profit. Kwa hivyo yeye aliyekuokoa alikuokoa uweze kuenjoy profit in your life. So whatsoever you will be finding, whatsoever you will be doing, Mungu ana expect uwe unapata faida. Why? Maandiko yanasema hivi, he will teach you how to do business. When you read that word profit, inaingiana sana na watu wa biashara. Maana watu wa biashara ndio wanasemaga aje, nataka kupata profit. Watu wanaotaka kuoa na kuolewa, relationship yenye I don't understand where this relationship is going, is heading. Kama unataka kuexperience relationship yenye iko na profit, allow Mungu aweze kukuongoza. Ukijiongoza maana uko na figure, ukijiongoza maana uko na Bwana asifiwe, inaitwa aje? Muscles. Ukijiongoza juu wallet yako ni mzuri, brother, wacha nikuambie, you will not marry a wife, you will end up marrying a knife. Hello? Ukijiongoza dada, because you are beautiful, uko na inaitwa eyelashes, zina hata zinaweza zima kado, because uko na figure, uko na high heel, ukitembea unaonekana kuna dada anatembea. Unatumia hiyo system so that uweze ati kupata husband. Wacha nikwambie, ukijiongoza, instead of getting a husband, you'll get a husband. Hash kwa makelele, hash kwa kukuzalisha.
Yeye anazaa, anahash na anajito. So unaishi ulihashiwa, lakini the hasha alifanya nini? So mimi sitaki hapa hii kanisa tukue ati kazi yako ni kudanganywa, una hash, alafu tena the hasha anafanya nini? Mimi nataka mpate husband. For the Bible says, he that finds a husband also find a good, not only for a wife. You know, the Bible says, he that find a wife find a good thing. Si ndio? And he obtain favor from who? From the Lord. Not only him that find a wife, also him that find a husband in the Lord. Find what? Find a good thing. Si bora mume si bora si anaguruma. Si kuguruma tu. I pray for you, Mungu akupatie husband. For the word husband comes with responsibilities. For the word husband comes with commitment. For the word husband comes with protection. Unajua kuna wamama huwa waprotectiwa na wazee wao. Mama tu anakaaga tu hivyo, hakuna mtu huwa anamlinda. Oh, happy Mother's Day. Bwana asifiwe. Sasa ndio imeanza kuni nimekumbuka. All mothers, Bwana asifiwe. Happy Mother's Day. Hallelujah. So unakuta wewe ni mama, but your husband hawezi simama na kukutetea even katika familia. I have witnessed so many families zime break because a husband, he failed to protect a wife in the family. Ni lazima uelewe, wazee wa hii kanisa, muelewe, na ni ombi yangu wale wazee mawaifu wako mbali, Mungu atengeneze njia mawaifu wakuwe karibu. Maana this thing ilitengenezwa for a husband and a wife, si wakaage Kitale na Kisumu, wakaage pamoja. When you drive, you drive together. Yesterday I was in town. And tukiwa town, tumefanya kitu fulani tulikuwa tunafanya na mke wangu. Then I was coming to this place for preparation. And tukamaliza mambo yake yote na mambo yenye nilikuwa nafanya tumemaliza. Nikamuuliza aje, nĩũraigua to ngĩrĩa ranji? Na saa hiyo nimegonga samosa mbili mahali na soda. Lakini nikamuuliza nĩũraigua to ngĩrĩa ranji? Akasema ingĩgũrĩrwo rĩ ndingĩrega. So I had to take her to a place where I proposed her. Ile hoteli nilimproposia. Nikamuitishia nyama ingine mzuri, kila inaitwa lamb steak. Hoteli mtu akiingia hiyo nyama ikiletwa lazima ikuje shhh, imepiga kelele. So I had to make sure watu wamegeuka, wameangalia hiyo imeenda wapi. Bwana asifiwe. That is how you are supposed to be treating your wife. So Fred, ukioa si kuendaga hatua mbili mbele unaacha mama niki urashererwo, unaenda na yeye. Saa ingine wanatucheleweshaga na saa ingine natokaga hata mimi hapo tumesikizana tunatoka, alafu tena nimeingia kwa gari, hata nimetoa gari parking na hata hajatoka kwa nyumba. Saa ingine unasikia ni kama unachemka, uweze uma toka ingia hapa, lakini unakumbuka I am not a husband, I am a. So unatulia tu hivi, unajua uguo raruruma no guo ĩrakunda hanini, lakini tu Bwana asifiwe, Bwana atukuzwe. When you have a husband, you have a good thing. So the Holy Spirit will teach you how to get married. Si watu yako wakushauri. Tumesoma aje? He will teach. Do you know how to do business? Mm-mm. Sisi Waluhya hatunaga neema ya biashara. Biashara ni ya Wakikuyu. No. As long as you are a child of God, you can do business. Unaweza kuwa inatakwa aje hiyo poultry farmer. Ha, ni ngũkũ rĩ, ndirĩ kĩaragia cio. Unajua kuna mtu ametoka mahali kwao hawanaga kidole ya Wakikuwa wanasema ndarĩ kĩara gĩake, wengine wanasema hana damu ya. Wacha nikuambie, ukikuja katika hii ufalme, you don't ogosa yourself anymore. Katika hii ufalme kuna mwenye huwa anatuongoza, na huyu anatuongozaga. Psalms 23 nasema aje? The Lord is my who? Na pahali popote atakaye niongoza hakuna hasara. The reason unakuta kuna mahasara hasara umepata ndani ya maisha yako, it is because you are the one who ongosand yourself. So today I want to teach you something, that the Holy Spirit of God, yeye ndiye huwa anatuongoza in a fruitful place. Kuna watu tulijiongoza kujitafutia kanisa, wacha nijitafutie kanisa, nitaenda hii, iko hivi. All of a sudden unajikuta kitu imefanyika, unakatalia nyumbani. Uko koma kanisa inakuwa hivi. You are the one ulijiongoza. Maana kama Mungu angekuongoza hizo vinonda haungepata. Why? He leadeth me. Mahali ambapo hakuna nini? Hakuna majeraha. Hakuna vita. Na vita zikikuja anasema aje? Vita si zako, vita ni za. Unapoongozwa na Mungu, where Lord leadeth, he gives provision. Mungu akikuongoza kwa huduma kama hii, utakuta Mungu ataanza kukupea provision. Kuna mambo ulikuwa unang'eng'ana nayo, itaisha tu. Why? The Lord leadeth me to the valleys, ako na mimi. At the mountain, ako na mimi. Tukienda katika tambarare, he is with me. It is my prayer from today, as you come out of this place today, utoke na neema na roho ya faida. Wokovu huo wako uanze kupata faida. Upate faida in your salvation. Watu wenu wakikuangalia wanajua, huyo mtu ti witu. Huyu mtu kuna mahali anaendaga. Huyu mtu kuna mambo ili happenigi. Praise the name of Jesus. Mungu aanze kukupea neema ya kuhesabu faida. That's why Paul, sasa turudi katika Paul chapter na, not Paul, 1 Corinthians chapter number 14 verse number 15. Paul akiongea anasema aje? Nikiongea kwa lugha ambazo hata mimi mwenyewe sizielewi, bila roho sitakuwa na faida. But nikiwa na roho, akasema aje? Nitaimba nikiwa na understanding. Kwa hivyo roho wa Mungu, sasa turudi katika pale 1 Corinthians chapter 14 verse 15 inasema aje? What is it then? I will sing with the Spirit. So whatever I will be doing, nitafanya jambo lolote nitakalofanya na nani? Na roho. Na tumeona katika Isaiah 48 verse 17, tumeona ya kwamba roho akituongoza tutafanya nini? Tutapata faida. Sasa katika Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 14 mstari wake wa 15 inasema, sasa nikiimba nitaimba na ufahamu, understanding. Proverbs chapter number 13 verse chapter 15 verse 13 inasema aje? Good understanding wins favor. That is NIV. King James inasema hivi, good understanding gives favor. So when you will have understanding of the Holy Spirit, utaanza kuexperience nini? Favor. Praise the name of Jesus. Kanisa ya upande huu, haleluya. Na maombi yako mzee inafanya kazi. Umekuwa ukikaa hapo peke yako. Sasa uko na washirika mpaka Sunday school. Mungu awabariki. Hii kanisa inaongezeka. Hawa ndio waongezeki. Akina hii kanisa. Wanakuja? Haya, sawa sawa. Mr. Mora, umeambiwa wanakuja. Na ongezea bidii. Amekuwa pande hiyo peke yake. Amejikaza sasa ako na washirika. Sasa huyo ni mzee ya kanisa ya pande hiyo. Bwana asikue. Hallelujah. Mungu akubariki sana mzee. Bwana atukuzwe. Now, good understanding gives favor. So when the Holy Spirit will be with us, Atatuwezesha tukikubali Roho akuja ndani yetu, atatuwezesha kuwa na understanding. Na tumeona katika proverb inasema aje? That good understanding gives favor. So tutaanza kuexperience favor in our lives. Wewe ambaye uko na mtu mnafanya biashara yake, wewe ambaye uko katika relationship, wewe uko katika marriage na hii jina linakusumbuaga, usimuunderstand. If you want to understand your husband, hata Google imeshindwa kuunderstand the husband. Simuzi uliona juzi mzee mwingine akiuliza, "Google, help me to understand my wife." Google alimjibu aje? "Even me, I don't know." Si ndio? Now the only person who can help you to understand your wife, the only person who can help you to understand your husband, it is Holy Spirit. Because when the Holy Spirit will be with you, tumesoma ya kwamba even you are singing, not just only singing, singing it is standing for ministry. Even whatever you will be doing, you will be doing with understanding. Why am I making friendship? I am making friendship because of this. Why am I doing business? I'm doing business because of this. Why am I singing? I am singing because of this. Why am I getting married? I am getting married because of this. Unajua tukiwa vijana tulikaziwa sana na maisha. Na tuliambiwa, Bwana asifiwe. Unajua hatuna watoto wengi. Tuliambiwa ya kwamba tu chill na tukakubali kuchill. So tukioa tulikuwa tunaoa tukijua ya kwamba ni kama tunaenda mashambulizi mahali fulani, ni kama tunaenda revenge mahali fulani. So tulioa tukiwa na great urge. Bwana asifiwe. Ulikuwa unaangalia msichana wenyewe hivi unaenda kuwa yeye, lakini ndani ya moyo wako ti ukuhikania umuhĩtĩire kumuhĩtĩra. Bwana asifiwe. Sasa tulipoingia katika marriage, na Fred uendelee kuchill. Bwana atukuzwe. Tulipoingia katika marriage, tukakuja kuelewa ya kwamba kumbe I was not getting married because of this thing. So there are other things. Unaanza kuambiwa unga imeisha. Haya, store inaweza kuwaje? Tulitoka neema ya stove. Gas imeisha. Aha. Stima token imeisha. Siku moja niliambia mke wangu wakati tulikuwa young young in marriage, hata wewe tugawane majukumu 50-50. Nikamwambia usikae nitisha pesa ya gas. Si 1300 usiniitishe. Inataka aje hii mnaeka kwa ukuta token. Nikamwambia mambo ya token siniamia usiniitishe. Mimi wacha uniitishage rent na shopping. Nikakuja kukuta hata ile majukumu nilipea hakutimiza. Bado tu aliniku gas imeisha. Si nilikuambia iliisha nikikupikia. Umeshindwa. Si umegongwa zero. Sasa unatoa 1500, unatoa sijui 13,000 whatever 1300. Siku hizi iko ngapi ndogo? Siku hizi tulikuwa tunatumia ile ndogo. Bwana asifiwe. 15 11. Sasa hiyo siku nilikuwa najua mpaka mimi sikuwa najishughulika na sasa yeye ndiye alikuwa anajua. Hata kibao alikuwa na namba mingi za watu wa gas. Kumbe hata akiwa na namba mingi ya watu ya gas, ati ikiisha anaweza pigia fulani, fulani akitaka kuchukua, fulani anaweza nichukulia. Kumbe bado hata akiwa na namba mingi na kuna hey, Bwana asifiwe, ataniitisha tu, ataniambia imeisha. So being a husband is not an easy thing. One day you'll get married. Marriage is not a sweet thing ya kushindaga tu hapo ati ni kukula tu chapati. Marriage ni kutoa pesa kwa wingi. Hiyo ni kitu watu hawajaielewa. Duati, Bwana asifiwe. Marriage si kuwekelea mguu juu ya meza tahetoma tu heu hau. No, marriage ni kutoa pesa kwa wingi. Hebu angalia huyo ndugu mko naye, hata kama ameoa ama hajaoa, mwambie ndugu, kuoa ni kusema pesa utatoa. Mwambie tena, mwambie ndugu. Ambia huyo ndugu, mwambie ndugu, kuoa ni kusema Utatoa pesa mingi. Na hata mkisikizana, mwambie wife atakuwa anaruka masikizano na anakuambia gasi imeisha. Hallelujah. So wadugu, Bwana asifiwe. Wadugu, Bwana asifiwe. No, wadada nyamazeni. Wadugu, Bwana asifiwe. Wadada, haleluya. Muendelee kuitisha pesa. Bwana asifiwe. So the Holy Spirit of God atakusaidia to get understanding of doing things. Even how to relate with the people. The Holy Spirit will help you. How to talk to people. The Holy Spirit will help you. So you need to understand that Roho wa Mungu ni wa maana ndani ya maisha yako as a believer. Hauwezi toboa katika hii wokovu bila Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Some challenges in this life, they are not just physical. Unaweza kuwa hauna pesa, lakini hiyo kukosa pesa inachangiwa pengine katika ulimwengu wa roho. Lakini wewe unasema ni wira gutari, si kazi haiko, kazi iko. Like the only person who will connect you na kuconnect na hiyo kazi, it's the Holy Spirit. Hello. Yes, Fred, Bwana asifiwe. Hivi karibuni utakuja ofisi na utaniambia kuna msichana umepata na unataka nikuunganisha naye. Unajua roho, do you believe that Holy Spirit anapeanaga wife? No. Connections. Mary, unajua roho wa Mungu ndio huwa ana connect watu? Francis, do you believe that Holy Spirit huwa anasaidia watu kupata mtu? So hii mambo ya mkutano ilifanyika Nairobi, nikasikia wadada wameambiwa kujeni niwapee nyota ya kuolewa. Wacha nikwambie, you don't need nyota ya kuolewa. Ile kitu you need is the Holy Spirit. Isaiah chapter number 34. Isaiah 30 or Isaiah, inalingana wewe ni wa wapi. Mimi ni wa Rift Valley. Isaiah chapter number 34. Na kufundisha umuhimu wa kuishi na Roho Mtakatifu. The importance of living with the Holy Spirit. So Isaiah 34 verse 16. Isaiah chapter number 34 verse number 16. Inasema hivi, seek ye out of the book of the Lord and read, none of this shall fail, none shall want her mate. For my mouth it has commanded, and his spirit has gathered them. That word gather, wacha tuitumie language ya siku hizi. And the Spirit of God will connect them. Sasa the Holy Spirit huwa anachangia kuolewa kwako na kuoa kwako. So kama Roho wa Mungu hakuchangia ulipokuwa unaoa na unaolewa, sasa muinvite katika hiyo ndoa yako. Atakuja, he is very gentle and he is very understanding. How can he giving us understanding if he does not understand us? So either uliingilia juu ya sengenge ukioa, ama ni sengenge iling'olewa ukiolewa, ama ulienda kuchota maji mtungi haukupelekea mama yako, ukajikuta wewe na mtungi mumeolewa. Unajua mama yangu aliolewa akirudi shule. So mama yangu aliolewa na uniform na school fees na bag na vitabu. Wakakula school fees. Unajua wanaongeaga sana. So my mother aliolewa akirudi shule na uniform. Na ile school fees baba yake alikuwa amempatia, wakakula kwanza. Bwana atukuzwe. Kesi baada. So ijalishi kama uliolewa na mkakula school fees ama ukaolewa kupitia sengenge na ukajikuta wewe na sengenge na blackjack mumeole.
You can invite Holy Spirit in that. Wanakosana kwa ajili ya pesa, wanakosana kwa ajili ya misunderstanding one another. Hiyo maplantation ya mapepo ninaing'oa ndani yao katika jina la Yesu, na ninapanda favor, ninapanda understanding ya Mungu, ninapanda provision za Mungu. I declare as a servant of God, provision ndani ya your marriage. You will never lack, you will never experience shame in your marriage, in the mighty name of Jesus. Hiyo ndoa leo ninaipanda katika msingi wa Bwana, katika msingi wa favor, katika msingi wa provision ya Mungu kwa jina la Yesu. I declare hautateseka tena, hautalia venye mama yako alilia, hautalia venye baba yako alilia. Maombolezi yote ambayo imekuwa katika familia yenu kwa ajili ya ndoa, leo natangaza roho ya maombolezi ifike mwisho kwa jina la Yesu. I open a new chapter for you. I open a new chapter for your marriage, a new chapter for your children. Ninatangaza watoto wako wataoa na wataolewa. They will not waste time. Hawatapatana na maroho ya kuwa waste katika jina la Yesu. Ninatangaza kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mwana wa madhabahu haya, nina declare kama baba yako ya kiroho, ninatangaza kama apostle juu ya maisha yako, ninatangaza kama pastor wako, hautang'eng'ana kwa ndoa. My God, my Father, Mungu wa haya madhabahu hatakuwa nakupea provision, hata kuconnect with the right person, hata kuconnect with the right husband, hata kuconnect with the right wife, in the mighty name of Jesus. Amen. Shabaradabasaya. Isaiah chapter number 68, 63. Isaiah 63 verse number 9. Isaiah 63. I'm teaching about umuhimu wa Roho wa Mungu kuwa juu ya maisha yako. Kitu ya kwanza tuliona, when the Holy Spirit atakuja juu ya maisha yako, utaanza kuwa fruitful. Okay? Verse 9 inasema hivi, Isaiah 63 verse 9 inasema hivi, in all their affliction he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love, in his pity, he redeemed them he redeemed them, he bared them, and he carried them all the days wrong. Verse number 10. But they rebelled and works his Holy Spirit. Therefore, he turned to be their enemy, and he fought against them. Kuna kitu nataka tuelewe. Verse number 9 inaonyesha faida ambazo wana wa Israeli waliweza kuzipata wakati walipokuwa na Roho wa Mungu. 1, walibebwa katika jangwa. Katika jangwa maji ilipatikana. Katika jangwa walikula mana, si ndio? Katika jangwa zile siku walikaa katika jangwa, manguo yao haikuraruka, viatu zao hazikuraruka. Yaani wali experience mambo makubwa. Walipogonjeka, Roho wa Mungu alipeana revelation, nyoka ya shaba ikatengenezwa, majani ikatengenezwa, wakapata maji mazuri. Waligonjeka wakaangalia msalaba ya nyoka ya shaba, walipona walipoumwa na nyoka, si ndio? So zile frustration zote walipitia. Verse 9 nasema aje? He was together with them. So in the time of afflictions, wakati wa mateso aliteseka na wa. So hii mambo ya kukaaga ukifikiria you are living this world peke yako, huwa unamuudhi roho. Maana unapopitia machungu, he is with you in this, katika hayo machungu. In all their afflictions, he was with. Afflictions ya kukosa rent, he was with them. Affliction ya kukosa chakula, he was with them. Affliction ya kukosa kazi, affliction ya kukosa mavazi, walipogonjeka as affliction, walipofutwa as affliction, even when they were single as affliction, he was with them and he carried them. So hakuruhusu wa experience shame. That's why this morning I am declaring to your life, Shame will never knock your door anymore. You will never experience shame again. Uliaibika na watoto wa kwanza, mtu akakuoa na akakutupa na akaenda. Hii aibu ikaingia ndani ya maisha yako. But I declare as a son of God and a servant of God, you will never experience shame again in your life. Shame ya kukaa vibaya, mlilelewa vibaya, mlikula vibaya, mnakaa vibaya. I declare that shame ya kutoka kwa mababa na mababa, I cut it off in the name of Jesus. I separate you and your children. I separate you and your generation from the shame of your forefathers, from the shame of your boyfriend, from the shame of your ex-husband, from the shame of your ex-wife. I separate you from those covenant of shame in Jesus' name. You'll never experience a shame again. Zile vita baba yako alipigana kwa ndoa hautapigana. Madharau mama yako alipigia kwa ndoa yako haitaguzwa. Today I set apart your marriage. Today I set apart your marriage. Let it be known in heaven that I, Samuel, the servant of God, I have set apart your marriage. Verse 10 inasemaje? Even after kutendwa mema, after kupewa chakula, mawe inatoa maji, provision zote, kibali chote walionyeshwa. Verse 10 inasema aje? They end up showing Roho Mtakatifu madharau. Na yeye akafanyika nini? Adui wao. So akaanza kuwafanya nini? Kuwapiga. Kama uta enjoy breakthrough, make the Holy Spirit to be your friend. Hii mambo ema ya kutrust, Freddy, he is my best friend because his name is Freddy. Utatoa. Kuanzia leo you make Holy Spirit to be your best friend. Don't make him to turn against you. Bible inasema, and he turned against them and he became their enemy. That's why waliokishoniwa mabibi wote wakaenda, wakaanza kupigwa, wakakosa chakula, wakaanza kukula mafi ya punda. Si mnajua hiyo story? Walikosa mpaka maji, wakaanza kukula mpaka vichwa vya punda. Si mnao that story? Because they turned against the Spirit of God. When you are a friend of the Holy Spirit, imagine hautakuwa unajingangana na maisha. He will be making a way where seems to be no way. When you become a friend of the Holy Spirit, nikitoka kesha, this Friday nilipokuwa natoka kesha pale Barnabas, ukitoka Nakuru, nikakuta lori mingi, yani jam, magari imesimama from Barnabas mpaka Gilgil, na hakuna magari yanatoka Gilgil kukuja upande wa Nakuru, yote imefunga barabara na kumenyesha, so magari yote wengine tumeenda huko chini kwa nyasi. Sasa magari yote ni kuswing kuswing, zimekwama, wanaume sukumeni. Mimi nilipofika pale nikaambia Mungu, huku magari inakwama na kagari kangu kako chini na kadhirifaga na mabere tu. Nikaambia Mungu, kausha hii dunia for me, ikuwe like a dry ground. Matope inatoshana hivi, kana kanyanga, kana swing, kanatokea. Four wheel zinakwama. So penye nilienda nikakaa, pakaa ndio mwisho yangu, siwezi rudi nyuma, magari iko nyuma yangu. Siwezi songa, kuna mtaro. Sasa nikasema either nirudishe kiti nyuma nilale. But nikaambia Mungu, tumetoka na wewe kesha and you are my friend, pave a way for me. Kagari kamoja karafoni kaona kanasumbukana, kakakuja kakasema penye niko. Kakaniambia, brother, we mwega? Kakamwambia yes. Hi guthukire guku ĩ nĩ guthukire umuthi. Ndĩraigua yumĩte nginya Girigiri. Ona nĩguo ndĩraigua. Niĩ ndoima kesha Kingdom Seeker. Na mimi nikamwambia, na mimi nimetoka kesha Mizipa. Akaniambia, unaenda wapi? Nikamwambia naenda Nairobi. Akaniambia, follow me na usiambie watu. Ndio huyo mimi. Nikafuata, nikafuata, tukafuatana, tukafuatana, tukapenya ndani ya maroli, tukaenda the other side. Akaniambia, you just brother, we no merera. Hey, twende.
Nikamfuata, tukapita chochoro zingine na huko tu barabara twingine. Tukafika mahali akaniambia, bara ya Nairobi niyo, brother inuka. Na ni ndathiĩ. Penye aliniachia ni kuingia tu, niliingia highway. Ninaangalia na side mirror, jamu ya maroli, nasema kaeni hapo na fresh. Nyinyi sio friend ya Holy Spirit. Mimi friend wa Roho wa Mungu nilitumwa miracle instant. Mtu alisikia kwa dirisha, fungua. Ha? Fungua, nimefika. Kwani nimekuja saa ngapi? Usijali. Imagine sasa ningefika na jana hiyo jamu ilikuwa inaondoka mpaka na helicopter jana. Sasa ningeng'ethia huko na kuja jana kama nimechoka. I'm teaching you something. When you become the friend of the Holy Spirit, huwa atakuwa na kutumia msaada even at your last level uko chini. Praise the name of Jesus. Hii mambo ya hunaga ati sinaga mtu anasaidia. You don't have because you have not asked. Si ndivyo maandiko inasema? You receive not because you have not asked. From today, Miss Mwaura, make sure Roho wa Mungu ndio your best friend more than your husband. Hello? Make sure the Holy Spirit ukishaelewa the Holy Spirit umkaribishe to be your friend. Hata madharu atakuwa anashughulikia. Siku moja ilikuwa wakati wa, ilikuwa COVID. Yeah. Nikipeana hii testimony utaishikanisha. Siku moja ilikuwa wakati wa, I think, COVID. Yes. Hey, wakati wa COVID. Watu wote wamejifungia nyumba, wanasema unga. No. Ile wakati unga ilipandishwa juu, sijui ikafika ni 300. There was a time tuliliaga Kenya mzima kwa ajili ya unga na mafuta ya kupika. Wacha saa hii watu wameadjust na economy imeadjust. Kuna siku unga ilipandishagwa, watu wote wakapiga kelele. Mimi nikaacha familia yangu nyumbani. Nikaenda maombi. Nikashinda maombi, nikashinda maombi mchana mzima. Nimeshinda maombi. Nikaomba, nikitoka kwa gate Mungu akaniambia, wariganirwo kuhoya ngũkũ ya kienyeji. Hey, nikarudi. Father, in Jesus name, unajua nilikuwa naenda nyumbani na ni wewe umenikumbusha nikuombe kuku ya kienyeji. So Bwana, achilia kuku ya kienyeji. Amen. So nikitoka kwa gate, mama mmoja anatoka na Prado ya black. Akaniambia, brother, mwathani arogocwo, ingira nguhe lift. So nikaingia, akanipea lift. Tukienda tu na yeye, mama, nikaanza kusikia Roho wa Mungu akinihudumia. Nikaanza kumuongelesha through wisdom pole pole kama namfariji. Kumbe yale mambo ninamwambia ndio anapitia. So mama akaniambia, twende na wewe nyumbani utuombee na my daughter. Kumbe ni mama wa mwana jeshi mkubwa ambaye alikuwa amesimamilia forest by that time. Bwana asifiwe. So nikaenda mpaka Runda, sema Runda. Kwanza nikagongwa hapo kwa kuna mahali hizo matajiri wanatengeneza kanyumba vyenye nikakalishwa hapo na juice ya Del Monte. Na juu nilikuwa nimeomba nilikuwa na kiu. Nikagonga juice ya Del Monte ya kutoka friji, first glass kwa tuna deni. Bwana asifiwe, nimeletwa hapa. Sasa glass ya pili nikaanza sasa kukunywa kama mwenyeji. Sasa mimi nikikunywa, akakuja na daughter yake. Kumbe the daughter ni wa the same age na mimi na hajaolewa. Tulizaliwa the same month, the same year. Nikawaombea, nikawafanya feet washing, nikawaanoint. Yaani ya kwamba hakuna kapepo nilibaki katika hiyo familia. Then wakaacha hapo nikikunywa kajuisi yangu na tu snacks. Unajua kuna snacks zingine you cannot get them here at Magunas. You just get those snacks at Carrefour. Bwana asifiwe. So nikaletewa hizo snacks za Carrefour, wacha za Magunas. Nikakula. Nasikia na huko nyuma kata, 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 kata.
Nikaambiwa, "Pastor, nĩwarĩkia no tũthiĩ rĩu?" Nikamwambia yes. Sasa mimi nasikia magari na huko boot du na kumbe kuku za kienyeji zilikuwa kwa fridge ndizo zinatolewa zikiwekagwa kwa boot, maharagwe kwa boot, mafuta ya kupika na mtungi kwa na my wife alikuwa amezoea kununua ile na lita hii ya lita mnataka inatoka lina, eh? Hiyo ndio alikuwa amezoea na salty 1 liter ikaletwa mtungi. Bwana atukuzwe. Unga ya ugali ajainunua na barathira. Sasa akagongwa bero moja ya unga ya ugali na ya chapo na masabuni na kila kitu. Yani in another word, nilibeba all the shopping ilikuwa katika hiyo nyumba ya hao familia. Hawajaniambia tunaenda wapi, usi umeniambia tunaenda. Tukaenda kwa home of old age pale Runda, tukasalimia watu, tukaomba na wao, then tukatoka. Mi sijui kuna kitu kwa boot. Unajua nimebebewa hapa mbele na Prado inakuwaga juu. Sasa unaona dunia huko chini, unaangalia, oh, that is the earth. Yes. Sasa nilipofika tumemaliza, wakaniambia, "Man of God, can we take you home?" Nikaambia it's okay. Unajua kuna mahali ukiwa rafiki wa Roho wa Mungu, hata ukiwa level ya chini, anointing huwa inaheshimiwa. Tukaenda tukafika kwa gate, nikawaonyesha uzuri, mimi sifichagi kwangu. Tukaenda Ruaka, wakaona. Sasa tukatoka, nikasikia ile buti ngwe, nikaambia mundu ndungata ya Ngai, haha hena indo ciaku. Wanaongea kwa unyenyekevu. Nikasema ni nini? Nikaona mtungi ya mafuta inawekwa chini, maharagwe. Ile kitu ilinifurahisha. Unajua hizi vitu zingine za mashopping ilikuwa inaenda upande wa mimi ile kitu ilinifurahisha ni wakati niliona ametoa kuku za kienyeji, akaniambia haha hena tukienyeji twiho tũrathĩnjĩtwo. Alikuwa Munyeri, hena twenyeji twiho tũrathĩnjĩtwo twaiga ũrĩe ndungata ya Ngai. Haleluya! Nilipanda stairs rapa sokata na tukienyeji twangu, wakujie unga, wao ndio wanakula unga, wakujie mafuta na masabuni, mimi na tukienyeji twa rapa sokata laba. Even the small details Mungu anashughulikia. Become a friend of the Holy Spirit. Na kuri thĩna ũtakaria. Young man, as you are coming up, become a friend of the Holy Spirit. Hii mambo ya kuteseka itaisha. Itaisha na isha kabisa. Mimi sijai kuwa katika shida nikakosa mtu wa kuniokoa katika hiyo shida. Hata wakati nimekuwa Canada, Mungu alinipea watu usiku na mchana. Praise the name of Jesus. Hata wakati nimeshaingia kwa mess, nishaiona Roho wa Mungu akinitetea in that mess. Siku moja niliendaga Botswana kwa kifua. Nilikuwa nataka kwenda South Africa, nikanyimwa visa ya South Africa. Nikasema si nilikuwa nimeamua kwenda, kwenda ni kwenda, nitaenda Botswana. So mke wangu na mtoto Jedi, that time ilikuwa Jedi, wakanisidikisha mpaka airport. Nimeenda na wakaniambia kwa heri, nimeenda Botswana juu nimenyimwa visa ya South Africa. Nilipokuwa huko, si hiyo ni kujifungulia mlango na Mungu hajakufungulia. Mtu mmoja akaninunulia chakula nikakula vizuri, akaniweka kwa hoteli mzuri. Tulijuana naye Facebook that day. Nikamwambia nakuja Botswana, welcome man of God. Nikalala Botswana siku mbili. Siku ya tatu akaenda kwa immigration officer akasema, "I have a visitor. I don't know him, even though he is a man of God. He is not that much my friend. So I want him to go back to his country." Bwana asifiwe. So askari wakakuja wa immigration wakaniambia, "Excuse me sir, yes, we understand that you are a man of God, but you don't have a friend here, and your host, he does not know you more, so he wants you to go back." Immigration officer akasema wataniingisha ndege na wanideport. Officer mmoja hapo kalikuwa kasichana, kakakuja kakasema, "No, he's a servant of God. You don't need to deport him.
This friend of his, he is supposed to pay his air ticket and go back to home. So then the immigration officers that walikuwa wanataka kunideport wa Botswana, nao wakakama against huyu anaye ni host sasa yangu, akaamrishwa to pay my ticket. Nilikuwa nimeenda na Ethiopian Airline, nikarudi na KQ. Nani alikuwa ameniweka kwa ngoli? Si ni mimi? Even katika hiyo mess, the Holy Spirit alikuwa tu pamoja na mimi kunitetea. Ni mess gani umefanya na unaona ni kama hauwezi samehewa? Ni mess gani umefanya in this life na unaona hapa nimemess na kweli nilimess na ni kama Mungu hawezi ni understand? My point is, there is no ngori, there is no mess that Holy Spirit cannot deliver you or he cannot forgive you. So hii mambo ya kukaaga katika Ukristo, katika nyumba ya Mungu na baridi, because there is a mess ulifanya mahali, unaonaga ni kama ati niĩ kuma ndeka rĩhia fulani, kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo tũranirwo na Ngai. Let me tell you something, mũtingĩũranwo na Ngai. Ngai kũranwo na he has finished with you. You are no longer here on this planet by the name Earth. So any kind of sin you have committed, my point is the Holy Spirit is here to forgive you. It doesn't matter the name of the sin. It doesn't matter the type, the size, the length, the width, the height, the depth of your sin. All kind of your sins, Holy Spirit is here to forgive you. Sins of masturbation, he is here to forgive you. His is a wine wakati wa Christmas. Ulikunywa wine, ukakunywa wine na ukatusi watu na ukagonga mtu kofi. Even those sins za kukunywa wine, Yesu huwa anasamehea. Praise the name of Jesus. Make Holy Spirit to be your friend. As I finish, nimemalizia na kuambia that Holy Spirit, he understands you. Hata wakati unalala, unasikia ni kama hautaki kuomba, he still understands you. Na katika his understanding, he will help you in your weaknesses. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo kuanzia leo, unapotoka hapa, anza kutembeaga shoulder high. Mimi hupenda wakati Mary anaimba. Nini menyaga Mary ambia gukinya climax, rwimbo rwake rumaga mahĩndĩ. Ũngĩkona Mary enyita ũguo, ũmenye bas imefunguka anga yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa na wewe elewa ya kwamba Roho wa Mungu ana uwezo wa kukuneemesha ona kuruta nginya indo iria ci mahĩndĩ-inĩ. Angĩkorwo nĩ arutaga rwĩmbo mahĩndĩ-inĩ ma mĩrĩrĩ, nĩkĩ atangĩruta? Sijui kama mnanielewa. Siku moja nilianguka juu ya mti nikiwa na miaka 22. Tumetoka mahali kufanya open air. Shosho mmoja akakuja akaniambia nimsaidie kukata avocado. So nikapanda juu ya avocado hapo Kiambu. Palikuwa pamewekwa mawe is radicals, is that hardcore? Eh? Hardcore is, na wazee kuna wimbo imetoka inaitwa Hardcore. Bwana asifiwe. Kuna mwende YouTube, msearch wimbo inaitwa Hardcore. Wamama, Bwana asifiwe. Mwende YouTube, kuna wimbo inaitwa Hardcore. Unasikia? Emma, uende usearch wimbo inaitwa Hardcore. Iliimbwa na brother inaitwa sijui Kamau something. Eh? Wimbo mkitoka hapa mwende msearch wimbo inaitwa Hardcore. Musikie. So wazee, hiyo wimbo itawasaidia. Wamama, hiyo wimbo it's a good counseling song. Bwana asifiwe wazee. Haleluya. Unajua mimi nikiwahubiria sionagi wazee watatu. Mimi naonaga wazee wamejaa kanisa. So tukienda nyumbani tusikize hiyo wimbo inaitwa Hardcore. Okay? Na usikize ukiwa peke yako bila mtu kukupigia kelele. Usikize tena na urudie. Because unaporudia kitu huwa inakuingia ndani ya mo na unaelewa. Na kutoka hapo, after that song, You will never be the same again. Amen. So nikapanda juu ya hiyo avocado, nikakata hizo avocado. Nikiwa hapo nikajiona in the spirit nikiwa America nikihubiri. By the time hiyo vision ilikuwa inaisha hivi, mimi na kihonge na maovacado tulikuwa chini. That time. Na ni mti mrefu. Either you believe it or you don't believe it. My waist, it was turned like this. Na huku kukawa na huku. Kuna jamaa anaitwa Ngugi. Walinipeleka Kiambu Hospital. Hapo nimelazwa hapo, madaktari wanashindwa watafanya aje. Thank God because of kuwa na a good pastor. That time I was ministering with another pastor. Tulikuwa kwake Sunday after service. Alikuwa anabeba neema. Yaani huyo pastor angekuangalia hivi, anakuambia Monday ulikula hii, saa hii ukitoka hapa umekula hii, this is what you are thinking. Yaani tulikuwa tunakula mandazi na huko na maharagwe, tukienda nyumbani kwake anatuambia, hey, icio nda cianyu cihũrĩte mboco na thabutha na kĩrĩa. Yaani na hakuwepo. Bwana asifiwe. Hakuwepo, lakini zile pathro zote tumekula amezielewa na anaziona. Akakuja, alikuwa anatoka kazi, akapigiwa simu akakuja. Aliponiangalia hivi, do you know he didn't pray for me? Saa hiyo niko hapo, inatoka cash, the emergency whatever. Yes. Akaniangalia akasema, rĩu kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa maũndũ ma wĩtĩkio nĩ warua. Nilisikia kwa kwa na nikasimama. Sasa nikitoka hospitali, sasa nilitoka hivi pole pole tu mpaka tugari twa Ting'ang'a. Sasa akaniambia, hey, eni ũũ nĩguo Ngai aruithagia andũ wĩtĩkio. Rĩu tuma. Akaulizwa na mzee mwingine tulikuwa tunaitwa Baba Shiro, nĩkĩ muma? Tuma kuruithia Samuel. Juu nilikuwa natembea hivi tu pole pole tu. In 3 days time ningeinama, ningeinuka, ningeinama, ningeinuka. Up to date. Bwana asifiwe. The last testimony. Twende nyumbani. Nimeomba Mungu anisaidie nisikuage na a lot of testimonies. Wakati tumeoana tukiwa na Jedi, Jedi is our son, he was 3 months old, si ndio? Nimeenda nikakuta jamaa mwingine, nikahaya gari Noah, nikamhaya, nikaenda nayo nyumbani kupeleka mshairi nyumbani na mtoto aonekane. Mimi ni nani? Kumfikisha hivi, ilikuwa season ya Christmas na niko na Noah. Na kutoka Nakuru mpaka Eldoret ni ngiri na maya, na Noah ni ya viti 7. Hizo ni pesa ngapi? Na ni haile gari ene. Lazima hii gari itajilipa. Nikaenda Eldoret. Nikapeleka watu 15,000 zikaingia mfuko. Nikirudi nikapata roundabout ile ya Nakuru an accident. Nililima hiyo roundabout and I was at 140. Na gari ni ya mwenyewe, ni ya Kahaya. Watu wa Kahaya, Bwana asifiwe. Hii mambo ya kuhaya magari muache. Nikahaya gari ya mtu. Nikirudi Nakuru niko 140 na ni saa 7 ya usiku. Na mshiri yangu niliacha nyumba. Nakwambia nililima roundabout ya pale Nakuru Eveready. Engine ikamwagika yote. Nikiwa juu nikaambia Mungu, hey, Father, as much I've done mistake, I'm not coming home today. Gari ikatulia. Ilizungukwa na ground ya white, a smoke white. Maaskari wako hapo na watu wa bodaboda walisema waliona tu gari imezungukwa na moshi ya white.
Na ikaanguka kama slow motion, lakini imelima. Nikatoka nikapiga gari. Nikamwambia, ego ile horerire. Nikatoka kuangalia gari PPO Bijiwe. Si mnakumbuka PPO Bijiwe? Mnakumbuka kashfa ya Waiganjo? Sasa the PPO alipokuja, maana walikuwa patrol, alipokuja akaniangalia akasema, wewe ndio umetoka hapa? Tulikuwa tumejuana naye kidogo. Wewe ndio umetoka hapa? Kwani ni pastor? Unaendelea aje? Niko mzima. Wewe ndio umetoka hapa? Wewe ni mtu ya Mungu. Mwenye gari akakuja the following day, nikamwambia angalia WhatsApp. Tumeanguka. Alipokuja akaangalia gari, akaiangalia, akaniambia you have to pay me a new car. Kamwambia don't worry. As long as this car is insured na iko na comprehensive insurance, you'll be paid. Akaniambia ni wewe. Nikamwambia the car has insurance. So nikaenda tukaandika statement ya insurance. Akajaribu kufanya manipulation. Mungu ni nani? Ameniletea mpaka ma CID. CID walishika mtu lini kwa ajili ya traffic issues za barabara? Nikamwambia I understand the law. So akanyamaza akaisha. Siku moja niko Ruaka nikitembea, nikakutana na hiyo gari imetengenezwa ĩrũngarĩte ũũ. Ile gari nilikuwa naambiwa nitengeneze. Mimi nilitoa, I think was it 12,000 za excess, nikalipa insurance. Hiyo ingine ikatengenezwa. My point is this, I don't know why I'm saying this. Kama una ngori yoyote, kashfa yoyote, Roho wa Mungu husaidia mtu. Roho wa Mungu alinitetea na akaniambia hautafanya tena, hautasumbuliwa tena, but in your entire life never hire a car again. Na kutoka hiyo siku nikajishika hapa. Nilimgoja Mungu mpaka akanipa gari. Nilimgoja Mungu mpaka akanipa gari. Na kutoka hiyo siku I have never hired a car. Na sijaikosa gari. Ninawaambiaga mpaka Ng'ang'a Apostle Ng'ang'a alinipea gari. Yes. Hii anointing ya kutetewa na Mungu iwashukie. Mtu ananyamaza hivi ana kusupport. Father, in Jesus name. Mengi ya kuongea ni mengi, maana kuna mengi sana umetenda. Naomba siku ya leo nimefundisha watu wako the importance ya kuwa na Roho wako kama rafiki yao, na wamekuelewa. Naomba uwapatie ufahamu wanapotoka mahali hapa, watoke na ujazo wako Roho Mtakatifu. Wakiwa kazini, nyumbani, biashara zao, wakisoma, wakilea watoto, hata wakiimba nyimbo, wakihubiri, wakifanya jambo lolote, Roho wa Mungu kuwa na wao katika jina la Yesu, so that we continue to enjoy making profit in their life. Kuna wengine ni single hapa, watatoka kwenda kutafuta watu wa kuoa na watu wa kuolewa. Naomba may you guide them so that they may count profit in their relationships. Wengine wataanza kwenda kutafuta kazi. I pray that you may guide them to the right company, to the right offices, to the right places in the mighty name of Jesus. Wengine watatoka hapa Mungu, now they will fly, wataingia kwa ndege na waende. Guide them with your Holy Spirit. Let them from today waanze kuencounter profit in Jesus name. Amen. Amen. So Mungu awabariki sana. Mungu awainue. It's our time to give. Giving time. Blessed time. Giving time. Yes, so it's our time to give our offering. And it's our time to leta sadaka zetu kwa madhabahu haya. Unajua chenye ulileta kama sadaka. Na niliwafundisha kitu moja. Mimi kama pastor, I'm a very faithful in tithing. Be faithful in tithing.
Zile kazi mnafanya, zile vibarua mnafanya, ukilipwa hiyo kibarua ya 200, 20 shillings weka kando, it is your tithe. Na wacha niwaambie, kuna faida kubwa sana hupatikana katika tithing. Hii mambo ya kukosaga pesa, hii mambo ya kukaukiagwa na maisha huwa inaisha kupitia the grace of tithing. Mambo ya kufutwa kazi kiholela huwa inaisha kupitia tithing. Penda kuwa a tither. Wachana na hizi injili zinahubiriwa TikTok na wakora. Love to be a tither. Benefit namba moja huwa unapata katika tithe. Bible inasema Abraham, he was the first man to give a tithe to God. Tunaelewana? Next time I'll teach you more about tithing. He was the first man to give tithe to God. And the Bible says when he was giving a tithe, he was alone. But when God was receiving his tithe, he counted even Levi, the fourth generation. Bwana asifiwe. Levi was the fourth generation.